Asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Katika maisha tunapita katika mapito mbalimbali.
Amina.
Tunapita katika shida mbalimbali.
Amina.
Tunapita katika adha za maisha mbalimbali. Yamkini katika haya maisha yetu, yaani yamekuwa ni magumu. Tunajiuliza, jamani, tutawezaje kuvuka? Lakini mpendwa, nakwambia yupo Mungu atakayetuvusha.
Amina.
Tutafika ng'ambo.
Amina.
Yamkini hata kama kuna mtu alikusudia jambo baya kwako, lakini nakwambia mchana wa leo Mungu anaenda kulitoa hilo jambo baya ambalo alikuwa ameliandaa kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 17.
Sura
Aliyefika naomba nisome.
sura ya
Sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Palikuwa
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17.
na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake akaitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina la pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana hakumpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa baba, ndipo yule kwa Bwana, ndipo yule alipomchokoza. Basi kwa hivyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, "Unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?" Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake kwenye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, "Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake." Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, "Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako." Hana akajibu akasema, "Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya utumwa. Mimi sikunywi divai wala kileo, ila nimeinamia roho yangu mbele za Bwana.
Mdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Bwana Yesu asipewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapomwangalia huyu mwanamke Hana, usisahau kama mtu unayeandika, andika kichwa cha somo. Si kila jaribu Mungu kakuacha. Si kila jaribu Mungu kakuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwanamke Hana na Penina, yamkini umesikia sana hii habari, na mimi leo nakuletea kiutofauti. Yamkini umeisikiliza sana, lakini huyu mwanamke Hana alikuwa hana mtoto. Alikuwa kila siku akimwomba Mungu, alikuwa kila siku akitamani Mungu amtokee kwenye hitaji la moyo wake. Alitamani Mungu asimpite, alitamani Mungu aonekane juu yake. Lakini walikuwa ni wanawake wawili. Mwenzie alijaliwa kuwa na mtoto na watoto. Penina alikuwa na watoto wawili, lakini Hana alikuwa hana hata mtoto mmoja. Lakini tukija kuangalia, Mungu alimfunga tumbo Hana. Alimfunga tumbo kwa ajili gani? Mungu alimfunga Hana tumbo kwa sababu ajitwalie utukufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kila jaribu Mungu atakuacha. Mungu aliona nikimpa hili jaribu Hana, lazima nitampa na mlango wa kutokea. Nikimpa hili jaribu Hana, lazima atapata nafasi, atatoka tena. Nimwangalie kama ninaweza nikajivunia yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kweli huyu mwanamke aliteseka katika hiyo ndoa yake. Aliishi kwa kunyanyasika na mke mwenzie. Mke mwenzie alikuwa akimuona anaanza kumchokoza tu. Yamkini alikuwa akitaka kupata maji, anamwambia sufate, akiwatuma labda wale watoto wake, anamwambia si uende mwenyewe. Tuna mtoto, nenda mwenyewe. Naye Hana hakumjibu. Hana alinung'unika, hakunung'unika, lakini Hana alijua kabisa hili nalo litapita. Hili nalo jaribu litapita. Si kila jaribu litakalosimama upande wako Mungu kakuacha.
Amina.
Lazima kutakuwepo tu na mlango wa kutokea.
Amen.
Hana alimlilia Mungu. Hana hakumwacha Mungu. Japokuwa alipita katika mateso, Hana alijitahidi kumwomba Mungu. Hana alikuwa pamoja na Mungu. Hakusema, "Ee Mungu, mbona mimi umeniacha? Umekuwa kwa Penina siku zote, mimi umeniacha peke yangu. Yamkini na mimi sasa, mimi na wewe basi." Hana hakufanya hivyo. Hana alijaribu kumwita Mungu. Hana alisogea mbele za Mungu. Alijua kabisa si kila jaribu Mungu unaweza ukaniacha. Hapana, hili nalo utanitoa katika hapa, Bwana utaniokoa katika hapa, Bwana utaonekana kwangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia mstari wa 4. Hana hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao, lakini Hana humpa sehemu mara mbili. Japokuwa Elikana alimpenda sana Hana. Yaani Elikana alimpenda sana Hana, hakuangalia kwamba huyu mwanamke hajanipatia watoto. Yeye alimpenda hivyo hivyo jinsi alivyo. Lakini Hana na kupenda kwake hakuridhika ndani ya moyo wake. Alisema, mimi Mungu huyo aliyeniweka katika ardhi hii lazima nimuite, lazima na mimi katika jaribu hili Katika Shilo mwaka kwa mwaka. Tunaposema Shilo ilikuwa ni sehemu kama tuseme kama kanisa. Wale walikuwa wanatoka, yamkini walikuwa wanatoka kama hapo toke Bokomnemela uende labda uende tuseme Mwanza, walikuwa wanaenda huko kufanya Shilo yao, kukusanyika kumwomba Mungu. Sasa siku hiyo Eli aliwakusanya wote, ikawa ni siku wakaenda kule. Walipoenda wote mahali pale, walienda kuomba, waliomba. Hana hitaji lake lilikuwa ni moja tu, kwamba Bwana ukinipa nami mtoto mume, nitamwachilia madhabahuni pako akutumikie. Bwana ukijibu, ukinisikia, ukisikia jaribu hili ninalolipita, nitamwachilia nami huyu mtumishi wako, tena aje mwanaume, nami nitamwachilia madhabahuni pako akutumikie, wala wembe hautapita kichwani mwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kweli Hana, Mungu alijibu, maana alikuwa akiangalia, je, Penina anamchokoza Hana? Mungu naye kakaa pembeni. Hana anaendelea kumchokoza Penina, kila akimchokoza Penina, Penina akimchokoza Hana, Hana atikisiki. Penina akimchokoza Hana, Hana anamwambia sikia, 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 si kila jaribu Mungu ataniacha. Leo hii Mungu anaenda kujibu kila jaribu ambalo ninapitia. Si kila jaribu mpendo unalolipitia Mungu kakuacha.
Amina.
Mungu bado yuko pamoja na wewe.
Amen.
Ni kukaa vizuri na huyo Mungu, naye atakutokea. Ni kukaa pamoja naye vizuri, naye ataonekana juu ya maisha yako. Yamkini imefikia hatua umechoka katika hatua unayopitia, umechoka katika maisha unayopitia. Maisha ya kiuchumi yamekuwa magumu, yamekaza. Unaona jamani, mimi hapa nitaishije?
Amen.
Si kila jaribu Mungu anaweza akakuacha.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Jamani, unaweza ukawa unatembea umekosa hata mwelekeo, unasema jamani, Mungu huyu mimi kanisahau. Hapana mpendwa, hapana mwana wa Mungu, Mungu hajakusahau, ila ipo wakati Mungu atajibu sawasawa na jinsi unavyoomba. Mungu yupo pamoja na wewe. Si kila jaribu Mungu atakuacha nalo, si kila jaribu utateseka nalo. Ni kila jaribu, kila jaribu lina makusudi yake. Yamkini Mungu amekuacha uteseke na hilo jaribu, anajua kabisa huyu mtu jinsi ya kumtoa, nitamtoa, nitapita kwake, nitajivunia kwake, nami nitasema, nitamuuliza shetani, shetani, umepita kwa Hana, umemuona mtumishi wangu?
Amina.
Naye shetani atajibu, nimemuona. Katika hilo jaribu lake vipi? Sema, si ni wewe uliyemwekea kiwingo kidogo, ndio maana atikisiki. Kitoe na hicho, atakitoa na hicho, lakini bado Hana anaendelea, lakini bado Hana anatembea, lakini bado Hana anamtukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika hilo jaribu usiogope, usiogope. Yupo Mungu atakayekutoa katika hilo jaribu lako.
Amen.
Yupo Mungu atakayekupigania katika hilo jaribu lako. Yawezekana ni jaribu la kukosa watoto. Umekosa watoto, umetafuta watoto, imefika hatua umesema, "Ee Bwana, nimechoka, nimechoka kwa hali hii sasa, nimekuwa mimi tu, mimi sasa mimi nimechoka." Mungu anajivunia wewe mpendwa, akichungulia, akikuona katika hilo jaribu, upo tu, Mungu anajitwalia utukufu.
Juu yako. Mungu anataka akikuona wewe anacheka. Ha.
Amina.
Wapo watu wangu wanaoniabudu katika roho na kweli.
Amen.
Wapo watu wangu wanaonitumikia ambao nimewaweka katika mwamba, kama alivyomweka Petro, alivyomwambia, "Wewe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa." Nawe Mungu kakujenga katika mwamba. Mpendwa, usitikisike katika hilo jaribu unalolipitia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaweza mpendwa ukawa unapita katika mateso, unaweza ukawa unapita katika mateso, shida zimekuandama, shida zimekuandama, hujui upite wapi, hujui uishi vipi, lakini mpendwa, katika hilo jaribu Mungu hajakuacha. Katika hilo Mungu hajakuacha. Bado akichungulia mpendwa, anakuona, anasema ngoja nimwache mwanangu. We shetani utamtikisa tu, wewe mtikise, lakini uhai wako usiguse, lakini vingine usiguse. Hey, Mungu anajivunia wewe mpendwa, Mungu anajivunia jinsi ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila jaribu si Mungu kakuacha, ni Mungu anataka jitwalie utukufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwaka unafika, Hana akampata Samueli, na alivyompata Samueli naye alimtukuza Mungu. Hana alimwambia, e Bwana, ikiwa teso la mjakazi wako umelijibu, nami mtoto wangu namweka madhabahuni ya kutumikia, ikiwa si kila jaribu hili jaribu nililokuwepo nalo ambalo nilikuwa naona zito kwangu, Bwana umenitua. E Bwana, nitakutumikia mpaka mwisho wa maisha yangu, nitakutumikia mpaka Bwana uzee wangu, mpaka mwisho wa dahari. Wewe Bwana, nitakuwa pamoja nawe mpaka utakapokuja kulinyakua kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pia tukimwangalia Ayubu, Ayubu aliteseka sana, Ayubu aliugua, Ayubu alihangaika, Ayubu alikuwa na vitu vingi, Ayubu alihangaika sana, lakini Mungu alijivunia Ayubu katika jaribu hilo hilo. Mungu alijivunia Ayubu, Mungu alijivunia mjakazi wake Ayubu. Mungu alisema nina mtu wangu Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, Ayubu wa leo ni nani? Ayubu wa leo ni mimi na wewe, ambapo Mungu atakapochungulia huko duniani, akichungulia hivi, anamwona Baba Debora amesimama, anaendelea kulitukuza, anamuona mchungaji amesimama, anaendelea kumtumikia, anamuona Mama Diki, anamuona Ngosha akiendelea kumtukuza, anasema katika mwamba huu mimi nitalijenga kanisa.
Amina. Amen.
Mungu anajitwalia utukufu juu yako.
Amen.
Si kila jaribu mpendwa linalokuja ukalidaka ukasema hili jaribu mimi siliwezi. Hapana, Mungu katika hilo jaribu, Mungu anataka ajitwalie utukufu. Mungu katika hilo jaribu anataka kuone utaendelea kumpenda, utaendelea kusimama, utaendelea kumtumikia.
Amina.
Lakini akiona hey, jamani, mimi nimepita katika hili jaribu, nimechoka, nimezimia, siwezi tena. Kweli yanaumiza, lakini hebu endelea kukaza moyo, endelea kumwambia Mungu, yamkini ninaumia, lakini naomba, ninakuomba Bwana, endelea kunipigania, usiniache, usiniache peke yangu Bwana, ukiwa Yake. Ayubu katika mateso hakumwacha Bwana, hakumwacha Mungu, hakumwacha Bwana, hakumwacha, hakumwacha. Lakini mwanamke wake ilipofikia hatua akamwambia, si mkufuru huyo Mungu wako na ukafe. Ya Ayubu akamwambia, hapana, la hasha, tupate mema tu kwa Bwana, mabaya tusipate. Kumbe na mabaya yanatakiwa yatupate, wapendwa.
Amen.
Katika safari ya mbinguni na mabaya yanatakiwa yatupate. Bila mabaya tusingesogea mbele za Mungu. Tukiendelea kupata mema tu, tutamsahau kumtafuta Mungu, maana tutarelax. Naye Mungu anaachilia kimpenyo kidogo, anasema shetani, hebu zunguka huko, kamjaribu huyo, kajaribu, kajaribu kanisa langu. Akija kujaribu, hey, Bwana ni kweli anatikisika kidogo, anakuja kusimama tena, anasema hey, mbona kasimama tena? Oh, katika mwamba nimelijenga kanisa langu. Bwana, katika mwamba huu nimesimamisha nguzo. Katika hilo jaribu nimeshakwambia Mungu hawezi kuniacha, hawezi akaniacha peke yangu. Yamkini nitateseka tu, nitateseka, nitateseka kama Ayubu. Ilifikia hatua alijaa vipele, alikaa, alitamani akae hata kwenye majivu, alianza kujikuna mwili mzima, alijikuna, aliteseka Ayubu, lakini hakumwacha Mungu. Naye Mungu alikuwa akiangalia, jamani, duniani ninamuona Ayubu. Ayubu bado anamtumikia, Ayubu bado anaendelea, Ayubu bado ananihitaji. Mungu hakuachilia, japokuwa alimwachilia shetani kimpenyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tuangalie hiyo Ayubu, Ayubu 2, Ayubu 2:2. Soma juu yangu kama umefika na umenisomea.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mnyenyekevu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na unyofu wake. Ijapokuwa ulinichochea juu yake ili umwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu kwa majipu mabaya hadi wale wa miguu hata upesi wa kichwa.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Japokuwa Ayubu alipita katika haya mateso, Ayubu hakutaka kumtenda Mungu dhambi. Hakusema kwamba mimi nimechoka kukaa katika utimilifu wako. Ayubu aliendelea kumpenda Mungu. Ayubu alishikamana na Mungu mpaka mwisho wa uhai wake. Lakini Ayubu hakufanya kitu chochote ambacho kibaya ambacho kitamkasirisha Mungu. Ayubu aliendelea kumpenda Mungu. Japokuwa anaambia mwanamke wake alinyanyuka kama ndio jaribu lake, akasimama na kumwambia, sio mkufuru Mungu wako na ufe. Nyiwe wa baba mtuangalie wanawake. Wababa mtuangalie wanawake. Tunaweza kuwaingiza majaribuni mkamwacha Mungu.
Amina.
Tunaweza tukawaingiza majaribuni mkamsahau Mungu.
Amina.
Lakini zaidi ya hayo, Ayubu hakumtenda Mungu dhambi na akamwambia mwanamke, si wewe ni umekuwa kama wale wanawake wapumbavu. Hakutaka.
Kumtenda Mungu dhambi. Zaidi ya hiyo, aliendelea kusonga mbele, aliendelea kumtukuza Bwana. Ndugu yangu, haijalishi unapita katika shida, unapita katika mapito ambayo yamekuwa ni mazito, unajiuliza jamani, nitavuka katika hili, nitavuka kweli? Hapana, hilo ni jaribu lako ndugu yangu, nakwambia hilo ni jaribu lako. Si kila jaribu Mungu atakuacha, si kila jaribu. Kuna majaribu Mungu anataka akushepu, kuna majaribu mengine Mungu anataka akutengeneze. Maana bila majaribu usingemtukuza Mungu. Mungu atajitwaliaje utukufu? Si kila jaribu ndugu yangu Mungu kakuacha. Hebu jaribu kusema hili jaribu la kukosa mlo siku hii, mimi si zito kwangu. Mimi hili jaribu la kukosa pesa kwa leo si kitu kwangu. Mimi ninapita, ninapita tu, ninapita. Yupo huyu Mungu naye akichungulia huku duniani, akikuona wewe, atajivunia wewe, atajitukuza kwa ajili yako, atasema nimemuona mwanangu Sara akinitumikia, japokuwa nampitisha katika majaribu mazito. Mwanangu hajaniacha, yupo katika ukamilifu wake, hataniacha. Shetani akimwambia oh, tumemzingira, tumemzingira, atamwambia haya, natoa na hiki kiwingo kidogo, kajaribu kugusa tena, uone kama mwanangu atakuacha. Shetani atakuja, atakugusa. Oh, anaona Sara atikisike. Mungu akija kuchungulia, oh, Mungu anajitwalia utukufu kwa ajili ya Sara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu hajatuacha. Mungu hajatuacha. Mungu yuko pamoja na sisi. Tupite katika shida, tupite katika majaribu. Watoto wanatusumbua, ndoa zinatusumbua, shida mbalimbali, magonjwa. Leo Mungu yupo kwa ajili yetu. Mungu ataenda kututoa katika hizo shida. Si Mungu kakuacha. Mungu yupo, anataka tu umuite. Ni wewe ni kumuita na kumwambia Mungu, jenga mwamba huu, jenga kanisa lako sasa. Mwamba huu, weka nguzo tena, hata kama ilikuwa imepungua, niongezee nisimame vizuri, niongezee niendelee kukutumikia. Ee Bwana, katika teso hii, katika teso hii, katika jaribu, Bwana, mimi nimechoka, imefikia wakati nimeona sasa Bwana kama hujibu, imefikia hatua unasema Bwana, nakuona kama hujibu katika kazi ya mikono yangu, hujibu katika biashara yangu. Oh, unaanza kulalamika ndugu yangu, bila jaribu huwezi kumwita Bwana, bila jaribu huwezi kwenda mbele za Mungu. Lazima akushepu kwanza, akutengeneze ili kusudi ujue kabisa yupo Mungu hata kwenye hili jaribu ninalopitia, yeye aliyeianzilisha safari yangu ndo atakayeimaliza. Yeye aliyeianzisha hili ndo atakayelimaliza, ni yeye peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, sijui unapita katika majaribu gani, unapita katika shida gani, unapita katika adha gani? Ni wewe mwenyewe na Mungu. Mchana wa leo nenda ukamwambie Mungu, Mungu, nimechoka katika shida hii, nimechoka katika maisha haya, nimechoka katika majaribu haya, nimechoka. Yamkini ni ugonjwa umekung'ang'ania miaka nenda miaka rudi, huo ugonjwa bado upo nao, shida zimekuandama. Ni wewe, kila kukicha ni wewe, kila kukicha wewe unapigiwa simu, leo huku, kesho huku. Bwana hajakuacha, Bwana bado yuko pamoja nawe, anataka atumike, anataka alijenge kanisa, anataka asimamishe mwamba juu yako, anataka akutoe hapo ulipo, ili kusudi Jehova jitwalie Yako ili kusudi Mungu ajitwalie utukufu, na atakapojitwalia utukufu kila mtu atashangaa, kila mtu atashangaa. Huyu tulikuwa tunamuona anaishi maisha haya, leo kabadilika, amekuwa mbarikiwa, anatembelea gari, leo anaendesha pikipiki. Oh, ni nani aliyemwibia? Kumbe hujaiba, hilo lilikuwa ni jaribu lako. Mungu kakuvusha, Mungu kakuvusha katika hilo jaribu. Mungu hatakuacha. Mungu bado anakuhitaji umtumikie. Ni majaribu yanasimama kama mtego, yamkini ni mabinti ambao imefikia hatua ya kuolewa, unaona kama umri unaenda, unaona wewe miaka yangu inasogea, unaona mimi sasa kwenye hili siwezi, kwenye hili sifiki. Mungu hajakuacha mpendwa. Yawezekana baba unapita katika shida, unasema hili ni jaribu langu, nataka niache wokovu. Hapana, wewe usiache wokovu katika hilo jaribu. Mungu hajakuacha katika hilo jaribu. Mungu bado yuko pamoja na wewe, anataka umtumikie ili kusudi ajitukuze juu yako, ili kusudi ajitwalie utukufu, ili kusudi umtukuze yeye, useme kweli hapa Mungu alinitokea, hapa Mungu alifanya, hapa Mungu katika hili jaribu nilikuwa siwezi kuvuka mimi kama mimi, lakini Mungu alipoingilia kati hili jaribu, jamani, mimi nimevuka. Mnaniona mimi sasa hivi naitwa Mbarikiwa, sasa hivi naitwa Mbarikiwa. Mungu akikutokea, Mungu akijibu, Mungu akijibu jaribu lako, wewe watu wote watashangaa. Kila mtu atakuwa anaulizana, kila mtu atakuwa anaulizana, je, imekuwaje leo? Imekuwaje huyu? Imekuwaje? Binti, endelea kumwomba Mungu katika huo umri unaotegemea kwamba mimi sijapata mme, umri umeenda, nimefikisha miaka 40, nimefikisha miaka 30. Hapana, wewe endelea kumtazama Mungu, endelea kumwambia Mungu katika hili jaribu, haijalishi ni jaribu kubwa kiasi gani, lakini najua Mungu hujaniacha. Katikati ya hili Mungu utanitokea, katikati ya hili wewe utaenda kutenda, katikati ya hili Bwana ninahitaji mtoto, katikati ya hili nataka sasa ukajitwalia utukufu wako. Naye Mungu akiona kwamba huyu binti yangu nimemtikisa, Asumani kapita, ukamwambia wewe mimi sikutaki. Abudala kapita, ukamwambia pita pembeni. Oh, Mungu anakujaribu, hilo ni jaribu lako. Kama alipita, oh, Grace kapita, ukamwambia hapana, rudi nyuma Grace, nangojea, nangojea utukufu wa Bwana, nangojea mme kutoka kwa Bwana. Mungu ataenda kutenda kila hilo jaribu, wewe Mungu ataenda kufanya, ataenda kujibu. Si kila jaribu Mungu kakuacha. Yamkini Mungu amesimama anakujaribu aone kama utaendelea kumtumikia vizuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Imefikia hatua umechoka, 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 unajiuliza jamani, katika haya maisha nitaendaje? Nitapitaje? Hapana mwanafunzi, endelea kumtumaini Mungu, endelea kumwomba Mungu, mwambie Mungu, katika hili jaribu langu, masomo sielewi darasani, lakini Mungu ninakuhitaji wewe, ninahitaji neema yako, ninakuhitaji mfalme wa wafalme, onekana sasa kwenye hili jaribu langu. Mungu naye anajitukuza kupitia wewe. Ukimuita Bwana Mungu anajitwalia utukufu kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, haijalishi ulikuwa unapita katika shida gani, Mungu, endelea kumuita Mungu, Endelea kumwomba Mungu, Mungu atakuwa